Ripota wangu ananiambia kwamba Harmonize ameweza kumshushia kipigo Posh Queen. Like what? Mi nimeshangaa sana kwa sababu nilizani tu anaweza akampiga Baba Levo kwa sababu ya maneno ambayo amekuwa akiyaongea, kumbe hadi mwanamke wake anaweza akamshushia kipigo. So kweli watu wengi ndio wamekuwa wakiandika hivyo kwenye peji mbalimbali, lakini pia watu wamekuwa hawaamini kile ambacho wamekuwa wakikisoma kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram. Tunafahamu kwamba huko ndio sehemu sahihi ambayo watu wengi sana wamekuwa wakipata umbea. Mtu akipata huko basi atakuja Bongo Touch kuhakikisha hiki ambacho kimetokea ni cha kweli. Mbona na sikia sikia tu habari za hapa na pale. Moja kati ya story ambayo unatakiwa kufahamu ni kwamba Harmonize amekuwa na Posh Queen sasa ni miezi kadhaa ambayo imekuwa ikiwafanya wao wakiwa pamoja. Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni couple ambayo imekuwa ikivutiwa sana na watu wengi. Tumeona video za Valentine as you can see hapa, ambazo Harmonize na Posh Queen wamekuwa wakienjoy na vitu kama hivyo. Sasa acha nikupe huu mkanda ambao umekuwa ukiwafanya watu wengi sana watamani kufahamu hiki ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu kama wewe umekuwa ni mbishi, unaona vitu kama sio vya kweli, watu wamekuwa wakisimulia uongo, unaweza ukaingia kwenye peji ya Harmonize, ukaenda kule kwa watu ambao walikuwa wamewafollow, ukamtafuta Posh Queen, ukimpata uje hapa uniambie mimi nimekudanganya. Lakini pia unaweza ukaenda pia kwenye peji ya Posh Queen the same kabisa, ukaenda kule kule kwa watu ambao walikuwa wamewafollow, ukamtafuta Harmonize, ukimpata hata kwa tochi, basi rudi hapa utuambie nyinyi Bongo Touch ni waongo na hizi story mmezitoa wapi, au mtupeleke TCRA bana. Story ambayo inaendelea kwa sasa ni kwamba baada ya kusherehekea ma Valentine, ma video ya Valentine yale ambayo umeyaona ambayo yanaonekana kwenye peji mbalimbali za udaku ambazo Harmonize ameshare na wana, ameshare na mashabiki, namna ambavyo ameamua kuonyesha upendo kwa Posh Queen, mahaba kama yote, makisi, manini, mashampagne, unajua meza ilikuwa imechafuka. Baada ya hapo tunajua kwamba baada ya kupata chakula waga watu wengi sana kuna sehemu huwa wanaenda maklabu sasa, wanaenda kuenjoy huko, kukesha kama popo na vitu vingine kama hivyo. So story ambayo imekuwa kubwa zaidi ni baada ya kile ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Posh Queen amemwandikia ujumbe mzito sana Harmonize, akampa maneno mazuri sana ya kimahaba. Tumeziona hizo, unajua ukipita kwenye peji ya Posh Queen utagundua kwamba ni kama kuna kitu ambacho hakipo sawa. Posh Queen aliweza kuposti kupitia peji yake ya Instagram na akawa ameandika baadhi ya shukrani, maneno ya kimahaba ya Kiingereza ambayo alikuwa anamuhusu Harmonize. Lakini wakati huu sasa ukiingia kwenye peji ya Posh Queen na ukamtafuta Harmonize kule huwezi kumpata. Kama nilivyokuambia tayari wamesha unfollowiana huko. Hicho ni Kiswahili tu, ku unfollow na kuunfollowiana. Wewe utaamua vile ambavyo utaamua kuiweka, ndivyo ambavyo inaweza kaleta maana. So ni moja kati ya story ambayo sasa naweza nikakusimulia vizuri. Inasemekana na inadaiwa kwamba baada ya kusherehekea vizuri Valentine, hawa watu walienda kwenye moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri sana hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda ku vibe. Sasa pale unaenda kuenjoy, kucheza muziki, kukesha kama mpaka asubuhi na vitu kama hivyo. Hasa kinachosemekana ni kwamba Harmonize alimshushia kipigo Posh Queen. Sababu ni nini? Si ndio hapa sasa tunazungumza, na unatakiwa kufahamu kwamba Harmonize amewahi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye hawezi kumpiga mwanamke. Ni vitu ambavyo haviwezi, kwa sababu tunakumbuka sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati yake yeye pamoja na Kajala. Mambo mengi sana aliweza kuendelea pale katikati, na kama angekuwa ni mtu wa kupigana basi huenda tungezisikia kwa bibie Kajala hizo story kwamba bana Harmonize aliwahi kunipiga hivi na vile, ingawa tulikuwa tunasikia hizo hizo kama hizi ambazo zimetokea kwa sasa, tukawa tunasema zimezushwa na vitu kama hivyo. So hii imekuwa kubwa na nahisi ni kama ni ukweli, kwa sababu kitendo ambacho kimetokea kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize, watu ni kama wamekichukulia hivi kimeisha na kimepotea kabisa, kwa sababu mambo ni mengi hapa mjini. Tumetoka kuwa na msiba hapa wa Lowassa, kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana. Sasa kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni kama watu wanasema kwa nini tu Harmonize asiwe bondia, kapigana kakaa huku kwenye ulingo, kwa sababu kinachosemekana ni kinaweza kikawepo pia. Baba Levo anasema alikabwa shingo.
kwa sababu tu ya pesa ambazo bosi alikuwa ameziacha. Na nimeona moja kati ya comments ya mtangazaji mmoja alisema ikiwa wasanii hawa wanagombania pesa hizo ambazo zinaachwa na matajiri, basi muziki wa Tanzania hauna pesa. Sasa hiki ambacho kimeendelea kwa kusikia tena kumbe Harmonize amemfanyia hili bibie Posh Queen, basi kuna mambo mengi sana huenda hawa wasanii wanayafanya na wengi wanakuwa wafahamu. So kikubwa ni kwamba story ambayo kwa sasa imekuwa ya moto sana na watu wanatafuta hizi video za Harmonize akimshushia kichapo Posh Queen, na unajiuliza Harmonize alivyo vile, Posh Queen dude lile lilivyojaa, ila bado nasikia mtu kapigwa, sijui kapigwa makofi, sijui ngumi. Tunatamani na sisi tuzipate hizi video, lakini reporter wangu ananiambia bado anazifuatilia na anaamini kabisa atazipata, na akizipata sidhani kama ugomvi unaruhusiwa kupostiwa humu, na ndio maana unaona kabisa hatujaweka kwanza huo ugomvi. Kama utakuwa sensitive sana, basi itabidi tu tuwaambie jamani, twende huku kwenye maapp yetu sasa tukaangalie, kwa sababu huku kwenye mtandao wa YouTube hatuwezi kuweka watu wakipasuana, watu wakipigana mingumi, alafu labda kulikuwa kuna vurugu, na unajua mtu akishachangamka, watu wanaelewa wale wa kuchangamka, kwa anaweza akafanya kitu chochote. So Valentine imekuwa hivyo, imeenda hivyo, watu wameweza kuunfollowiana huko kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo Valentine huenda haijaenda vizuri, kwa sababu mpaka hiki kinatokea inamaanisha kabisa kwamba Valentine ilikuwa ni nusu siku, yani walifurahi kipindi fulani, alafu baada ya hapo mambo yakawa yameharibika. Huyu ni Posh Queen pamoja na Harmonize ambao wametufanya sisi tukuletee hii habari. Wewe pia kama umeweza kusikia sehemu yoyote na kuona chochote kupitia peji mbalimbali, unaweza kutushushia hapo komenti yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen baada ya kusherehekea Valentine. Tunaambiwa usiku kime happen. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.